Na ngumi kilumbilumbi imeshindwa kufua dafu mbele ya tajiri wa dhahabu kutokea Chunya kule mkoani Mbeya, kwa maana Shabani Kaoneka amepoteza bwana Karim Mandonga. Bwana, watu walikuwa wanatamani na walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona ngumi kilumbilumbi ikifanya kazi mbele ya Shabani Kaoneka, lakini haikuwa hivyo. Nini shida?
Hakuna shida kwa sababu Watanzania wote wameona Mandonga yule wa Songea sio Mandonga wa Dar es Salaam Tanzania. Shabani kaonewa, kaonewa kweli. Burudani inaonyesha ni kubwa, sawa, wamejitahidi kumpa faraja Shabani asione kama anapotea kwenda kufa sasa. Mandonga Mtukazi ni icon ya Tanzania na burudani wa Dar es Salaam walikuwa hawajawahi kuona kwa Mandonga Mtukazi. Shabani Songea alipiga kwa TKO. Leo kaona kilichotokea kitu gani?
Kwa hiyo leo Mandonga unajivunia angalau kumaliza raundi zote.
Sio angalau kumaliza burudani kwa nacheza ya kishua. Yaani Mandonga doni nimeonyesha doni wangu leo. Shabani kaonewa, kaonewa moja kwa moja. Yaani alikuwa anataka apambanie hali yake ya kulialia. Sasa ataendelea kulia mwanzo mwisho.
Bwana, Karim Mandonga anasema kwamba Wasongea sio wa leo.
Mandonga anatamba.
Bwana Kaoneka, ulitambiwa sana na ngumi kilumbilumbi, lakini hatimaye umekuja kumaliza ubishi na kumchapa mpinzani wako Karim Mandonga. Sehemu gani ulikuwa bora zaidi kuliko Mandonga usiku huu?
Kwanza mimi nishukuru Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru management yangu hapo Soa akiwemo pia Rob One Farmers, lakini pia niseme tu kwamba mimi Mandonga nimejaribu kumlea kwa sababu ni ndugu yangu. Umeona? Nikasema ngoja nijaribu kumlea sababu KO haina mantiki yoyote.
Kwa hiyo ina maana kama ungeamua ungemaliza mapema.
Ningeamua hata KO round ya kwanza Mandonga mimi ningempiga.